Kuna familia moja, hii familia ilikuwa inaitwa familia ya Amani. Sasa watu walikuwa wanaiona hii familia inavyoishi vizuri, yani ndugu wanashirikiana, yani hakuna mgogoro, hakuna shida yoyote. Wakamwita kijana mmoja wa hiyo familia mkubwa, wakamwambia, hebu tuelezeni jamani, mbona nyie mnaishi kwa amani sana na mnapendana hivyo? Mbona familia nyingine zina fujo sana? Basi yule kaka mkubwa akamwambia, unajua sisi tulivyokuwa wadogo, baba yetu alikuwa anatuambia kwamba tuishi tupendane, na alikuwa hataki kuona kabisa mtu yoyote anayetengana na mwenzake. Akasema zamani wazazi wetu haikuwa hivyo, wazazi walikuwa wanaoneana wivu, wanapigana vita, lakini baba yetu alisema hataki kuona mtu ambaye anaishi kipeke yake peke yake, anataka watoto wake wapendane, waelewane. Basi watoto kweli walikuwa katika hali ya namna hiyo, wakawa wanapendana. Ikafikia mahali kila mmoja akajenga nyumba sehemu yake aliyonunua, na walipojenga nyumba, kila mmoja akajenga chumba kizuri kwa ajili ya ndugu yake. Yaani unajenga nyumba yako, lakini unahakikisha kwamba kuna vyumba vya ndugu waliobaki, ndugu zako, kwamba ikitokea wamekuja kulala kwako, kila mtu ana chumba chake na eneo lake. Yaani mtu ana apartment lakini ndani ana vyumba kwa ajili ya ndugu zake. Yaani ni special kabisa, sio kwa ajili ya mtu mwingine kulala, kwa ajili ya special, ni special kabisa kwa ajili ya ndugu wakija kumtembelea. Na kilichoshangaza zaidi, huyu mkubwa huyu akaeleza kwamba yani sisi tuna hata watoto wetu, yani watoto wao sasa, watoto wao wanasoma na kila mtu analipa ada, hajui anamlipia nani. Yani anaamua tu analipia ada watoto wa ndugu zake, huyu anaamua, hakuna kutegeana. Yani wanaishi kwa upendo, wakiwa na sherehe, wanaishi kwa pamoja, wakifanya hiki kwa pamoja. Yani sijui kama tunaweza tukafikia hiyo level jamani. Hivi ni kitu gani kinafanya ndugu, sisi ndugu wa familia tunaanza kupigana vijembe? Tunashindwa hata kusaidiana. Unaona mtoto wa ndugu yako hapo anashindwa kulipa ada, unacheka, unachekelea. Sasa hii familia ya amani hii, hebu tujaribu tu apply kwenye familia zetu kama inawezekana. Kuna watu hapa mmechukua grudges za wazazi wenu, mavita ya wazazi wenu mmeama nayo kwenye kizazi chenu, tena mnaenda nayo, mnaendeleza tu vita vya zamani, hamshirikiani. Hebu mfike mahali muondoe ile mgogoro wa zamani, muungane, mtengeneze familia ya amani. Yaani ndugu, watoto wa ndugu yako waone kama ndugu yao ni watoto wako. Ikitokea mmoja ameshindwa kulipa ada, unawe ujitoe kwa ajili yao. Kuwe na chumba na nafasi nyumbani kwenu kwa ajili ya ndugu yako. Hebu jaribuni jamani, hebu tuone kama inawezekana. Itawezekana, inawezekana kuleta amani kwenye familia zetu, kwenye koo zetu. Acheni kubeba machuki ya miaka na karne ambayo hayana maana yoyote, yanafanya mnaishi kwa uadui ambao hata hauna maana yoyote. Nakutakia Dominika njema. Mungu akubariki sana.